MTAANI KWETU.
Halo.
Oh, vipi babu, mbona unanyoshea vidole kama hivyo?
Sikia. Bila shaka wewe ni Bangala.
Eh, ndo mimi Bangala. Hizo namba mtaani kwangu pote hapa wananijua. Kutoka zangu halmashauri hivi nafuatilia jobu, nashuka zangu hivi dau ni kufuata misondo yangu. Kwa hiyo unaponisimamisha hapa kuna time ninapotea.
Kweli usemi wa watu kweli unaridhisha. Watoto 2000 mna lugha fulani hivi. Lakini anyway, achana nayo. Nahisi unamfahamu Glory.
Glory kafa au?
Bado sikiliza. Glory ni mwanangu mimi. Sasa katika kufuatilia kila hatua mnayopiga, nimegundua wewe ndio chanzo cha yeye kushuka kimasomo mpaka kudhoofika kiafya.
Au vipi? Kwa mimi mwalimu wake namshusha kimasomo. Mimi ndo namfundisha au?
Sikia nikwambie, sipendagi kuongea sana. Sipendi kuzungumza sana. Sasa nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Ukitaka upumue kama jinsi unavyopumua hivyo, achana na mwanangu Glory. Tofauti na hapo, nitakuja nikufinyange finyange. Sipendi kuzungumza sana. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Wewe vipi babu, unanitishia maisha? Unaanza kuniwazisha sijui napumuaje. Wewe Mungu, mshamba mmoja.
Hey, mama, taratibu, kulikoni?
Karibu.
Dada, hata kama ni usafi sio hivi sasa. Mpaka huangalii huku mbele watu tunakuja huko bize tu nafagia. Hongera sana. Unajitahidi kwa usafi.
Asante.
Bila shaka wewe ndo Mama Glory.
Ndio mimi.
Mimi ni mtoto wa baba mwenye nyumba. Ile siku nakuja kutambulishwa na babangu, nahisi hukuwepo.
Inawezekana.
Katika pitapita zangu mama kwa daftari nimekutana na jina lako Mama Glory, na bila shaka hapa wewe ndo mpangaji mtu mzima kati ya wote. Miezi hiyo dada mitatu. Unanipangaje? Nimejia kodi ya nyumba.
Hela ya kodi mwanangu nitakulipa mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi huu nitakulipa kodi yako. Kuna kijana wangu alitoka kwenda kutafuta kazi. Basi amepatapata huko kwa kazi ndo akaniambia, mama nitakutumia hela ya kodi mwisho wa mwezi. Naomba univumilie mwanangu mwisho wa mwezi.
Mama jitahidi. Leo tarehe 6. Nikae mpaka tarehe 30. Hivi ufikiria hapa katikati kuna space kubwa sana. Eh?
Najua mwanangu, lakini naomba univumilie. Nitakulipa tu mwanangu.
Mama, sema umenikosha kitu kimoja. Nimekuta unafanya usafi. So unaingia ndani unaanza kufagia nyumba yako ndani huko huku nje pako ovyo ovyo. Watu tukiingia tunakutana na mikaratasi, mitakataka ieleweki. Bila shaka jalala umechimba, si ndio?
Nimechimba.
Haya, hongera mamangu.
Asante.
Ila sitajitahidi.
Tajitahidi.
Hiyo mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi kweli. So mwisho wa mwezi inafika tarehe 30, nikitia timu hapa hata kwenye tarehe 2 tarehe 3. Oh, mwanangu nivumilie mpaka hata tarehe 30 tena. Sitaki. Hiyo mwisho wa mwezi izae mwisho wa mwezi, marufuku dada.
Nitakulipa tu mwanangu mwisho wa mwezi huu. Hata usijali.
Basi mimi naondoka mama, kazi njema. Ila kuna nguruwe moja hapa. Naitamani Mr. News. Akija mpe habari zake, bado sijamkalia vizuri maungoni.
Sawa.
MTAANI KWETU maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. MTAANI KWETU tunacheka na kulia, lakini
Maraba, kwema. Hicho ni nini?
Ni ujauzito.
Sijasikia vizuri nini?
Ujauzito.
Wewe.
Wewe mtoto wewe.
Kaka, naomba unisamehe.
Haya, niambie sasa. Huu ujauzito wa nani?
Kaka, naomba unisamehe, najua ni makosa mimi niliyoyafanya. Nimetoka hapa nilikwambia naenda kufanya kazi mjini, lakini ndio kilichotokea.
Kama unavyojua hapa nyumbani tumeachwa hao wawili. Maisha yenyewe kijijini sasa hivi. Na hii hali ulionayo. Hatuna cha shamba sasa hivi kama tutalima, jua ni kali. Tutafanya nini sasa?
Tajitahidi kaka, kadri iwezavyo. Tutahangaika tu wote tuweze kupata angalau hata
Lina mdogo wangu. Nakuhurumia sana. Nakuhurumia sana. Uliondoka nyumbani ukaniacha mimi. Ukasema ukafanye kazi mjini. Lakini sasa hivi umerudi na hii hali. Kweli?
Kaka, naomba basi unisamehe, rudisha moyo.
Lakini hata hivyo utakuwa umeshapata funzo. Maana uliondoka wa moto sana. Pole sana. Najua ni mengi umeona huko mjini. Maana kuna wengine wanaenda huko wanadanganya kuna kazi, wanapelekwa Ulaya huko, wanaenda kuuzwa. Lakini kwa sasa umepata funzo. Leta mzigo hapa.
Asante kaka.
Karibu nyumbani.
Asante, nashukuru.
Hapa ni mwendo wa kulima tu. Takoma.
MTAANI KWETU ndo penzi la kweli, kila kona vicheko, tabu tunazicheka.
Samahani Malkia.
Bila samani.
Mi si mwenyeji sana huku, lakini ni mtu wa kuja, mtu wa mkoani. So nilikuwa namuulizia kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Isa, sijui kama unamfahamu.
Sorry kakangu, simfahamu. Hata na mimi nimehamia siku za hivi karibuni. Labda unaweza ukaenda pale mbele mbele kidogo, labda unaweza ukakutana na mtu akakuelekeza vizuri.
Okay. Sawa. Samahani Malkia. Samahani. Huenda nikawa nakusumbua. Unajua mimi ni mwanaume na hisia, na the way ulivyo ni mwanamke ambaye unapaswa kuwa na mwanaume mzuri. So nimekupenda. Niwe mkweli tu.
Hivi kaka, nataka nikuulize swali moja. Hivi unawezaje kumpenda mtu kwa siku moja? Umeonana naye tu kwa siku moja, masaa hayo hayo, dakika hizo hizo, unawezaje? Kama unajielewa kweli, unajitambua kweli, na akili zako zikiwa timamu.
Inawezekana, lakini kila kitu ni makubaliano. Huenda ukawa una hofu kwa sababu ni mara ya kwanza nimekutana, lakini kama hutojali basi naomba nipate namba yako afu kisha tutawasiliana.
Kaka, naomba unisikilize kwa umakini. Sikupendi, sikutaki, na siku nyingine uwe na adabu.
Kaka, nimeitikia wito. Lakini unanishangaza kuniita haya maeneo kutoka fulani, maana kaka sikuelewi elewi.
Vipi, una wasiwasi au?
Of course, kwa sababu wasiwasi ndo akili, kwa sababu haya mazingira kweli kaka haya. Lakini haina shida. Nimefika kwa wakati.
Sasa sikia. Mimi nimekuita huku kuna deal. Mimi najua kwa hili deal wewe linakufaa sana. Lakini pia naamini mtaa mzima huu unafahamiana na kila mtu, hususan kama wadada nafahamu unafahamiana nao. Kwa hiyo ni wazi una hii kazi unaiweza, si ndio?
Ni kweli mimi hapa mtaani. Hapa kweli hakuna sehemu jua kaka. Yaani wadada kuhusu wadada, wananifahamu sana. Haina shida. Nipe tu hilo dili.
Sasa kuna madam mmoja anahitaji wafanyakazi kuanzia 4, 5, ikiwezekana hata 10 kama utaweza kuwapata.
Lakini pia kwa kila mfanyakazi utakayempata posho yako ni 100,000.
Ah, I see. Yaani kaka bwana unapenda utani sana. Yaani mambo yako ya utani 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 kila wakati. 100,000 yani ya maana kama watu watano na 500,000 hapo. I see.
Mr. News.
Na.
Mimi na utani na wewe?
Ah, kaka hamna.
Mimi najua ni rafiki wa mke wangu. Sijajua ni ushoga gani mnaotengeneza, lakini katika hili sihitaji chochote akijue mke wangu. Kwa hiyo la kwako la kwangu.
Hiyo kaka, ondoa shaka kabisa na usio na wasiwasi. Jambo lako ni jambo langu. Yaani kwenye hilo kaka, usio hata na mashaka.
Mr. News, hili deal ni secret issue na sihitaji toke nje. Ndio, unaelewa? Na ndio maana nikakwambia nitafutie wadada kuanzia 4, 5, ikiwezekana kama una uwezo wako hata 10 niletee. Na kila kichwa posho yako ni 100,000.
Sawa, lakini sasa hao wadada kuwapata sio shida. Yaani kuwapata rahisi tu, lakini watanioje, wataniuliza kwamba kazi gani na kama kuhusiana na mshahara shilingi ngapi? Ili nitakiwa nifahamu ninapofika kwa majibu kamili nisiwe nikaanza kubabaika tena.
Oh. Mimi nadhani wakikuuliza kuhusu kazi, waambie tu ni kazi za ndani. Lakini pia kwa kila mfanyakazi mwisho wa mwezi mshahara 300,000. Ni kazi ya wakikuuliza chochote waambie ni kazi za ndani.
300,000 basi.
Yes.
Dadangu hapo kamaliza la 7 na ninaenda mweka pale. Haina shida. Haina shida. Sasa alikuwa anahitaji labda lini?
Kuhusiana na hii issue mimi nadhani hata kama una uwezo, hata kama leo wewe niletee. Posho yako iko pale pale. Kila kichwa 100,000.
Ndio.
Na kila mfanyakazi mwisho wa mwezi 300,000. Nadhani utakuwa umenielewa.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini sasa sijui labda naweza nikakupata vipi kwa sababu unajua hata namba yako yenyewe tu sina.
Okay.
Kwa labda kidogo hapo ukiweka namba zako kidogo mambo kidogo inaweza kaa. Kidogo tunapambana hivyo hivyo.
Iwe siri bro.
Haina shida kaka. Basi tutawasiliana.
Haina shida. Mr. News. Mr. News kwa jinsi alivyo mlopokaji huyu. Asije akasambaza maneno mtaa mzima. Mwisho wa siku naharibu kila kitu. Yaani nawaza kwa jinsi alivyo bize na mke wangu. Mwisho wa siku ndo nitakuwa nimejichoma sijui. Akambwagie mambo yote mke wangu, sija yule mke wangu. Sijui nitatoboaje kwa hili. Okay.
We Glory, una nini?
Najisikia kichefuchefu.
Kichefuchefu? Na mbona una uniform? Unatoka wapi? Ana muda wa shule ushapita.
Tena kwambia nishaogopa hata kwenda nyumbani. Najisikia vibaya.
Hey, Glory wewe. Au una mimba?
Mimba tena?
Sasa itakuwa nini? Unakuja kutapika hapo kweli? Itakuwa ni mimba hiyo Glory.
Nakwambia najisikia kichefuchefu.
Ni mimba hiyo. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Nenda kwa huyo aliyekupa huo ujauzito. Kaongee naye atajua cha kukusaidia, sawa?
Lakini naomba usimwambie mama.
Mimi sitamwambia, lakini nadhani utakuwa umejifunza. Maana tulikuwa tukikutana nakwambia unajibu shombo.
Sawa.
Kuwa makini na usitapike tapike ovyo hapa njiani, sawa?
Sawa, ila naomba usimwambie mama.
Sawa, mimi sitamwambia mama yako, siri yako ipo sehemu salama. Haya, bye.
Sawa.
Pole.
Haya.
Teacher. Ah, unanipita ndugu yangu. Eh?
Vipi?
Ah, safi za kwako.
Salama.
Kwema kabisa. Mbona unanipita?
Niko busy, sijui una shida gani.
Au sio?
Yes.
Vipi lakini kwema?
Kwema.
Au sio? Teacher, wewe ni hatari. Kiboko.
Uhatari huo unatoka wapi?
Taarifa zako baba ninazo.
Taarifa zangu.
Ziko hapa na ushahidi wa kutosha. Wewe unatoka kimapenzi na Glory. Wewe ndio kwa nani?
Hivi upo serious wewe?
Nipo serious na ushahidi 100%.
Sikia. Mtaa mzima huu unaniheshimu.
Ya kweli.
Kumbe siwezi kufanya upuuzi kama unaozungumzia. Sijui tunaelewana.
Hebu ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe mwalimu kweli unajielewa? Wewe si ndio unawasisitiza kila siku wanafunzi, usitoke na bodaboda, usitoke sijui na watu gani? Kumbe unawazibia riziki wale ili wewe ujipigie pasi zako.
Ndugu.
Ah, mwalimu wewe kuogopa. Wewe kiboko.
Sikiliza ndugu yangu. Nimekwambia mimi ni mwalimu, najiheshimu, siwezi kufanya upuuzi kama huo. Wewe kama unaozungumza ushahidi, nionyeshe ushahidi ulionao.
Hivi wewe mwalimu, naomba nikuulize. Sisi wazazi tumekuamini, tumekupa watoto wetu tufundishie. Wewe unavuka mpaka mipaka, unafundisha na vingine vya ziada sasa naona, si ndio?
Sikiliza, ushahidi gani ulionao wewe?
Ushahidi nao nataka nikuonyeshe.
Onyesha huo ushahidi.
Eh, unautaka?
Onyesha ushahidi.
Baba, niko vizuri. Mimi ndo Mbea Pro Max. Njoo tazama. Si wewe huyo tena naomba. Na hii taarifa lazima nipeleke kwa Mama Glory. Unajisikia tu nyonyo kama wako wako.
Sikiliza, sikia. Sisi wanaume tuongee kama wanaume. Sawa.
Nakusikiliza.
Mimi naomba ufute hiyo video.
Eh?
Naomba hiyo video ufute.
Nifute? Yaani kizembe kizembe tu nafuta.
Hapana, sijasema kwamba kizembe kizembe.
Eh.
Futa alafu mimi nitakuacha vizuri. So naelewa mazingira. Unajua itaniharibia. Mtaa mzima unaniheshimu alafu kuja video kama hiyo.
Kipindi unafanya uko unajua haiwezi kukuharibia.
Sikia, mimi naomba
Ah, mwalimu. Eh? Teacher Konde.
mimi nitakuacha vizuri. Futa mimi.
Sio unaongea tu maneno kama hivi. Yaani tayari hapo ndio unaongea unajitetea na vitendo sasa, maneno maneno bila vitendo. Vipi wewe?
Sawa, weka namba hapo. Fanyie muamala hapo.
Mwalimu, lakini wewe
Ndugu yangu, mambo mengi ya nini ndugu yangu?
unajipigia pasi zako tu.
Mambo mengi ya nini?
Hmm? Watoto 2000 hata uogopi. Jina itaita Mr. News Abubakari.
Tayari angalia hapo message, tayari muamala tushafanyia.
Hey, mwalimu wewe. Unatuma 5,000 kweli?
Ndugu yangu, ishi na hiyo alafu
Tuma 6,000 na kutolea.
sikiliza, mimi mwisho wa mwezi na clear kila kitu. Unasikia? Wewe naomba futa hiyo video.
Au sio? Sawa, haina shida.
Ndio ufute sasa.
Ah, siwezi kufuta hapa kwa sababu mimi simu yangu hii nataka kuzima kwa hapa naiwaisha chaji ili nikaichaji. Sasa unaponiambia nifute hapa mimi sikuelewi.
Sikiliza ndugu yangu, hebu futa bana.
Tushamaliza.
Oya bro. Oya bro.
Endeleza pasi zako
Oya bro, futa basi.
baba. Baba, wewe endelea kujipigia pasi zako.
Ah, ndio ufute ndugu yangu.
Teacher. Ah, Teacher Konde. Eh? Ni humu tu. Ni humu tu. Teacher kiboko.
Oya ndio ufute basi.
Hey.
Odi. Odi.
MTAANI KWETU maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. MTAANI KWETU tunacheka na kulia.
Dada, habari?
Salama.
Bila shaka unanifahamu vizuri, si ndio? Maana sikumbuki kama nilikuta katika wapangaji wangu. Siku nakuja na babangu, kuna baadhi ya wapangaji hawakuwepo. Dada, nimejia hela ya kodi.
Dada samahani, nilikuwa naomba nivumilie kama siku mbili tatu, nitakupa hela yako.
Kwani wapangaji hapa mna matatizo gani lakini? Eh? Kila mpangaji unayemfuata sina hela, nivumilie. Nivumilie kitu gani? Ndio maana babangu mmemfanya mjomba wenu. Kila baba akija mnamchekea chekea anaondoka, mnamchekea chekea anaondoka. Kitu gani? Mimi nahitaji hela ya kodi dada, tusisumbuane sana. Naomba hela ya kodi.
Samahani dada, nilikuwa na hela kidogo tu hapa, ndio maana nikakwambia hivi usubirie siku mbili tatu nikupe hela yako.
Hiyo hela kidogo kiasi gani? Naomba uifuate niione kwanza. Naomba niletee kiasi kidogo. Sasa dada, we dada vipi? Eti nina kiasi kidogo shilingi 10,000.
10,000 ndio kuniletea mimi katika miezi mitano 80,000. Unaniletea shilingi 10,000 ya kazi gani? Aya, naipeleka wapi dada? Au mabwana zako wanakuzalisha tu kukulipia kodi ya? Si ndio?
Ndio maana nikakwambia hivi, naomba univumilie siku mbili tatu nitakupa hela yako.
Dada samahani. Naomba tuheshimiane. Ninaondoka. Habari za shilingi 10,000, 5,000, 20,000 sitaki. Naenda. Nikirudi andae langu yote. Sina mjadala, sina mbambamba.
Aya.
Kampende baba.
Safi bwana.
Ah, baba si unapenda. Ah. Wagoli.
Eh.
Ah, mambo vipi?
Safi za kwako.
Kwema. Uonekani siku mbili tatu hizi sikuoni.
Nipo.
Au sio? Au kwa sababu sisi tunatoka asubuhi, tunarudi jioni, kwa hiyo kuonana inakuwa changamoto.
Yaweza kuwa.
Naona unazidi kupendeza tu. Eh? Au ndo mambo yetu yale?
Ndo mambo yetu.
Au sio?
Mm.
Basi sawa, Mama Glory bwana, kiukweli. Hivi taarifa za mwanao umezisikia kweli?
Zipi hizo?
Ko juu au unanichola?
Mimi sijui, ndio maana nikakuuliza zipi hizo.
Mwanao hafiki shule. Alafu mwanao amejiunga na kundi lile la madada poa. Anakudanganya anatoka hapa anaenda shuleni, shuleni hafiki. Si kama unaelewa hizi habari.
Mwanangu asifike shule, mwanangu Glory. Mwanangu Glory kila siku anatoka hapa anaenda shule. Hao madada poa wamewatoa wapi?
Glory wewe hujui, tatizo umekaa ndani kama utumbo, uelewi yanojiri huko mtaani.
Hapa ni ndani.
Sasa
Umenikuta hapa ndani. Sema jingine.
utakuja kunikumbuka Magoli wewe. Haya.
Nikukumbuke wewe Mr. News. Kwa umbea ulionao nikukumbuke wewe. Mr. News, punguza umbea.
Mbona kama unatetea sana au basi muona kitoka kwa oga mnagawana.
Yaweza kuwa.
Maana mwenyewe kulako tu ya mawazo.
Yaweza kuwa. Basi sasa hivi ndio maana napendeza kwa sababu tunagawana. Umekalia kufuatilia habari za watoto wa watu. Koma kwa unamfuatilia mwanangu. Hizo habari sasa kama umezipata mtaani unakuja kuniletea mimi ili nizifanyaje? Koma baba, koma kwa unakaa unafuatilia watoto wa watu.
Mama Glory.
Sawa, punguza umbea. Bakiza umbea. Umbea wa wanawake sio wa kwako wewe mwanaume.
MTAANI KWETU ndo penzi la kweli, kila kona vicheko, tabu tunazicheka hivi. MTAANI KWETU.
We Glory, shida nini?
Shikamoo.
Nakuuliza shida nini?
Mjomba, ni mboga tu nilotumia na hisi ndio nifanye nijisikie kichefuchefu.
Haya, umetumia mboga gani?
Nimekula dagaa.
Hivi una uhakika?
Na uhakika mjomba.
Eh? Una uhakika na kitu ambacho unakizungumza na majibu yangu unayonipa?
Mjomba, nahisi leo ni leo tu.
Sasa ingia ndani. Nenda kachenji nguo. Twende maabara.
Mjomba. Maabara tena. Lakini mjomba nitakuwa
Hakuna cha lakini, no discussion. Ingia ndani.